Mamia ya wananchi wameendelea kuweka kambi katika ofisi za Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA mikoa mbalimbali kufuatilia namba zao za utambulisho, zikiwa zimesalia siku 3 kabla ya kuzimwa kwa laini zote ambazo zitakuwa hazijasajiliwa kwa alama za vidole. Tupate taarifa zaidi.
TV imetembelea kituo cha NIDA Temeke na Ilala na kushuhudia idadi kubwa ya wananchi, huku wengi wakikiri kadhia hiyo kusababishwa na uzembe wao wenyewe.
Nilikuwa huku katika mzunguko, ila tu kulikuwa na usumbufu kila nikija hivi mara hivi mara hivi, lakini sijachoka bado.
Mara ngapi umekuja?
Nishakuja mara tatu sasa hivi.
Matumaini yako ni nini mpaka hivi sasa?
Mimi yangu nipate kitambulisho cha NIDA, ni renew nani yangu, simu yangu.
Ila pia na wananchi si wenyewe pia tulikuwa na matatizo. Mwingine alikuwa anapuuzia, anahisi kila kwamba kuhusu hizi laini hawatafungia. Lakini ndio hivyo.
Sijajua. Sijui nipo kwenye kundi gani.
Ikitokea imezimwa
basi nitakuwa na subira.
Mkoani Mwanza, wazee, wajawazito na wenye ulemavu ni miongoni mwa watu waliojitokeza kulalamikia kasi ndogo ya upatikanaji wa vitambulisho, wengine wakidai kuanza mchakato huo toka 2017 hadi fomu zao za usajili kupotelea kwenye ofisi za NIDA.
Nilikuja na mwezi wa 10, kasema kwamba bado hazijaletwa. Nilirudi nikaja tena bado. Sitaki maneno mengine.
Hebu imagine ninatembea kila siku barabarani kuja huku kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kufuata huduma. Bado tu mimi naumwa, hakika ninaumwa.
Sasa hivi ukipiga simu unaambiwa line yako mwisho sijui tarehe ngapi tunaifungia. Mimi nilikuwa naomba kama upo uwezekano niwakabidhi hii line mkafunge kabisa, kwa sababu nimechoka.
Naona bora waturudishie hili zoezi katani. Bora watu kila kata wapigwe picha kule kule, wapewe namba kule kule. Maana hapa ni usumbufu, watu tunaamka saa 10.
Mkoani Morogoro hali ya taharuki imejitokeza kutokana na watu wengi kujitokeza kupata namba za usajili wa kitambulisho cha taifa ili kusajili laini zao za simu.
Ambacho nashauri, nadhani waongezwe watenda kazi, waletwe sehemu mbalimbali ambazo tunatoka, wanaotoka Lukobe wapeleke mitambo kule Lukobe, wanaotoka Matombo, sehemu mbalimbali Manzese ambako tulijiandikishia.
Tunapoteza muda, shughuli zetu za kufanya tunaziacha kweli. Hii mara tatu picha haionekani.
Hivyo basi changamoto kubwa ambazo zinajitokeza ni kwamba watu wengi sasa hivi wanalazimisha kuweza kupata namba kwa muda mfupi wakati walijichelewa katika usajili. Hii inatupa pressure kubwa sana katika ufanyaji wa kazi.
Kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, watakaozimiwa laini zao za simu wanaweza kuendelea na zoezi la kurejesha namba zao au kusajili namba mpya, kwa kuwa zoezi hilo ni endelevu sambamba na lile la vitambulisho vya taifa.